Watu wa Mungu, inafaa watu wajue mapasta wowote ambaye analala na mtu wa Mungu hata kuacha bure. Na mimi hata akifanya hivyo, na mimi pia si kuanga na amani kwa nyumba yangu. Juu usiku na mchana atakupiga, usiku na mchana hata kupea pesa kwa nyumba kwa sababu analala na wanawake wengine. Usiku na mchana atakuchukia wewe na.
Hello, a very warm welcome wherever you're watching us from. Welcome to my story edition, or rather my testimony. And on our desk today is a woman of God, an amazing woman of God. She was a pastor's wife. And imagine being a pastor's wife and your pastor going around sleeping with other women in the church that you built together. She's a story that nobody wants to miss. Welcome.
Thank you. Yeah.
Kindly introduce yourself.
I'm Pastor Lydia Muhenje Manyisi. Yeah.
Wow, umezaliwa wapi? Na uko mrembo sana.
Asante sana. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega. Yeah, mimi ni Mwisuka. But nashukuru Mungu kwa wokovu na kila kitu.
Okay.
Yeah.
Leo Pastor Lydia umesema utatu take us through vile watumishi wa Mungu wananyonya nyota za watu, nyota za wachungaji ni waite kondoo, na pia what the pastor's wives goes through since wewe ulikuwa mke wa mchungaji na ulipitia, leo uko hapa.
Yeah. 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 Yeah.
Kindly take us through your story.
Okay, mimi nilikuwa mke wa mchungaji ambaye tulianza huduma, Mungu akatubariki, tukawa na makanisa mengi. Lakini through that, Mungu sijui ni shetani aliingilia mume wangu, akawa amekuwa na tamaa ya wanawake. Na alikuwa na hii tamaa after kuingia kwa madhabahu ya kidevil worship. Na mara mingi watu wa Mungu mnavyojua, mara mingi wasichana wengi wanajivuna, wanajidai wakati wanaona labda amekuja kwa kanisa, pastor amemtongoza na mke wake yuko mahali pale, anaona kama huyu mwanamke hafai, anaona kama huyu mwanamke labda ni kitu kisicho kizuri. Lakini of which ajui ya kwamba labda huyu pastor ni kitu ameona ndani yake kama nyota fulani anataka kuinyakua. Juu watu wengi ukapata pastor mwenye hajasimama or ni mwanamke pastor kama mimi, ameona kondoo imekuja kwa kanisa, labda mtu ako na kazi mzuri, anajifanya sasa amsongeshe karibu aolewe na yeye. Like kuna story ya mwanamke ambaye ninajua, huyu mwanamke ni a woman of God, ni nabii mzuri sana, anahubiri vizuri sana, lakini amekuwa na tabia, anaweza olewa na harusi hii mwaka huu, akae na huyu mtu miaka 3, amtupe, aone mwingine wa pesa mingi aolewe na yeye, akae na yeye kama miaka 6, amtupe, achukue mwingine. Hiyo sio mapenzi ya Mungu, hiyo ni nyota zao ananyakua. Hizo ni nyota zao ananyakua, anarudi anawachafua. Vile ambavyo mnajua mtu kama huyo mwenye ameachwa, utamuona akiwa the same again. Hata akiwa na kazi haitakuwa the same again. Hata kama alikuwa ameprosper, utaona ya kwamba amerudi nyuma na mambo yake yamekuwa zero. Mimi imani alikuwa anaangalia wanawake wale wanakuja wa pesa kwa kanisa, analala na wao. Anaambia hao wanawake mimi sijui kuoga. Anaambia hao wanawake mimi sijui kuvaa. Ataambia wengine niko na mdomo. Ataambia wengine mpaka sijui mambo ya huko bedroom, na yote ni uongo tupu. If you know you are a man of God na mke wako ajui, wakati mlikuwa mnachumbiana, so ulijua anaweza? Because kama mumechumbiana na umemchukua, enda kwa kiongozi wako, kama ni bishop, mke wake yuko, mwambie amfunze, ampe mwelekeo na maisha itaenda vizuri, kwa sababu hii maisha ya prostitution ni mbegu ya kutoka kwa shetani. Maimani mimi alinitesa sana because alikuwa analala na wasichana wa kanisa wa praise and worship, analala na wamama wa kanisa. Utaona mwaka huu amechukua chair lady. Wakuwe karibu, wakuwe karibu na amani na furaha tele. Wakati akisha lala na yeye amenyakua nyota yake, amemfuta, ataweka chair lady mwingine next year. Utakuwa na huyo chair lady na secretary labda wachanganye wote, amenyakua nyota zao. Na hao wanawake utaona ikiwa ni ndoa, ni nyota ya ndoa inapotea, ikiwa ni nyota ya biashara inapotea, ikiwa ni nyota Ya kazi nzuri inapotea. So dada ambaye uko mahali pale unaenda kanisani, kanisa ni mahali patakatifu pa Mungu. Ni mahali pa kwenda kupokea roho wa Mungu. Ni mahali pa kwenda kunyenyekea, upokee kitu kingine ambacho ulikuwa hauna. But ukienda mahali pale uone mwanaume anakutongoza akikudanganya bibi yake, labda ajui kuoga, ajui kuvaa, ati mke wake labda sijui ako namna gani, hiyo ni uongo tupu. Ujua unanyakuliwa baraka yako, unanyakuliwa na kitu chako kizuri. As a woman of God, ama kama mtu wa Mungu umekuja kanisani, unataka upokee Roho Mtakatifu, ukisikia kitu kama hiyo kimbia. Enda tafuta mtumishi wa Mungu aliye sahihi. Ukapata mama kama mimi ninakwambia mambo kama hiyo, unawe ni kijana mdogo umekuja kanisani, labda boma yako ijengeke, kimbia. Enda tafuta mahali pazuri patakatifu pa Mungu. Juu hiyo ni uchafu mtupu. Hiyo ni kurudisha Yesu Kristo mwana wa Mungu msalabani. Hapa hakuna ati mtu ajui kuoga. Hapa hakuna ati sasa ati wewe ni mzuri sana umependwa, ati uko na heshima. Juu wasichana wengi wakitongozwa wanaona sasa bibi ya pastor ni useless. Wanamuona kama nikiwa, atakwambia hata huyu nililetewa tu, hata sijui nilitongosanga, nilioa nikiwa ninafanana vipi. Ni uongo, ni uongo mtupu. Ni wewe anataka kuharibu, ni wewe anataka kunyakua nyota yako, akupande madhabahu ya kidevil worship, akupande madhabahu ya uchawi. So watu inafaa tukomae, tuulize msaada wa Roho Mtakatifu, because Roho Mtakatifu sio mchafu. Roho Mtakatifu ni msafi, Roho Mtakatifu ni wa mwelekeo, Roho Mtakatifu ni wa upendo. Na ikiwa mtu ako na upendo, hata saliti mke wake. Ikiwa mwanamke uko na upendo, utasaliti mume wako. Utaishi kwa ndoa yako kwa amani na upendo. So watu wajue makanisa ziko, lakini tukae kwa kanisa zile ziko na amani na upendo. Na pastor wote anakuambia ulale na yeye, ujue huyo ni wa devil. Najua huyo ametoka kwa msingi wa Roho Mtakatifu. Yeah.
Nimesikia ukisema mume wako ndiye alikuwa anachagua chair lady.
Yeah.
I thought maybe mama mchungaji ndio mwenye hiyo kazi.
Hapana, yeye alikuwa anasema ni yeye anachagua. Na uwezi mtoa hapo. Kwanza akiona ule amekuja, huyu anajua kuvaa smart na ule ako na pesa, ndio anamtafuta. Watu wajue kazi ya uchair lady or sasa pastor ni kazi ya kiroho, rohoni. Ule mtu amepakwa mafuta na Mungu kutoka juu mbinguni. It is not about money. Siku hizi watu wanaweka watu because of money. Ndio kwa sababu unaona uchafu imejaa kanisani, usharati na ukahaba imejaa kanisani. Uchair lady ama upasta ama sasa wewe ni chairman wa kanisa, it is not about money. Upakwe upako wa mbinguni ili ujue kile utaambia watu wa Mungu. Uwe na mwelekeo wa kiroho, ndio hii kanisa la Mungu litakoma. Mjue kanisa ni kuujenga mwili wa Kristo ambaye alisulubishwa kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hiyo watu tutoe dhambi ndani ya kanisa. Yeah.
Labda kama unaweza kumbuka tu kile ambacho kilitokea, utupeleke tu moja kwa moja baada ya mume wako kulala na wale wanawake alikuwa analala nao, nini kilikuwa kinatokea?
Yeah. Yeah. Hawa wanawake akisha lala na wao, kama mwanamke yoyote alikuwa na ndoa, ndoa yake ilikuwa inaharibika. Na wengine kazi zinaharibika. Ama unapata tu mtu ameharibikiwa na maisha. I remember kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa anafanya hizi kazi za anapeleka watalii nje, anarudi, alikuwa na kampuni yake. Wakati alilala na yeye within 1 year, huyo mwanamke hata saa hii ni boutique ako nayo. Na najua boutique ile ako nayo huwezi muingizia pesa kama hiyo ilikuwa ya watalii. Na maisha yake imechange kabisa. Ni vizuri tu alikuwa amenunua plot na akajenga, yes, na akaweka nyumba za rentals kama ngapi hivi, labda ndio zinamsomeshea watoto, lakini mambo yake iliharibika. So watu wajue wakati unalala na mtumishi wa Mungu, ujue ya kwamba wewe ni kuharibikiwa, na hiyo sio mapenzi ya Mungu. Yeah. Kwanza alizaa na yeye mtoto kijana, wa pili mtoto msichana, tuseme watoto kama wanne walikuwa vijana, watatu wakawa wasichana. Na ilikuwa shida sana. Wa kwanza alikuwa Mkisii, huyo mwanamke hakunitaka. Ilikuwa ni madharau, siwezi ingia kanisani, nikiingia atasema nimesema, nimefanya. Na huyu mwanaume akaenda na yeye, wakazaa na yeye mtoto. But huyu mwanamke mpaka saa hii naweza kukwambia alitoka kwa ndoa yake, mtoto wake na yeye hakumaliza shule. Huyo mwanamke anakunywanga pombe, anaanguka mpaka kwa mtaro, na bwana yake mpaka alikufa na accident last year. Na kuna mwanamke wa pili alikuwa anaitwa Florence Mumbua. Huyu mwanamke maisha yake ilienda baya, bwana yake kazi ikaisha.
Ikawa amepelekwa ushago aishi kule, ikawa maisha imemwendea mrama hivyo mpaka ikafika mahali mwanamke huyu naye pia alifariki mwaka huu. So baada ya kulala na mume wangu.
Baada ya kulala na mume wako.
So mtu wowote ambaye huyu mwanaume alikuwa analala na yeye, maisha yake haikumwendea sawa. Ni karibu wanawake wanne wote maisha yao iko zero. Watatu ndio sijui walienda wapi na kunaendelea namna gani, lakini najua ya kwamba kila mtu maisha yake imekuwa zero, imekuwa ni maisha ambayo haifai. Unaona sasa? So sisi kama watu wa Mungu inafaa watu wajue mapasta wowote ambaye analala na mtu wa Mungu hata kuacha bure. Na mimi hata akifanya hivyo, na mimi pia si kuanga na amani kwa nyumba yangu. Juu usiku na mchana atakupiga, usiku na mchana hata kupea pesa kwa nyumba kwa sababu analala na wanawake wengine. Usiku na mchana atakuchukia wewe na kufanya vituko visiofaa. So watu kama watumishi wa Mungu, wanawake wala ambao ni wa mapasta, wala ambao wame go through hell, wajitokeze, kwa sababu hivi hatujengi neno la Mungu, hatujengi mwili wa Kristo. Ni kama vile tunarudisha Yesu Kristo mwana wa Mungu msalabani. Ni kama vile tunahaibisha neno la Mungu. Ni kama vile watu hao wameingia tu kwa neno la Mungu ili wapate pesa na wafanye vitu vingine, yani kujulikana kwa jina. Hao ni wanaume, ni mapastors, lakini sio mapastors. So wanawake wale ambao wame go through hell kama mimi, wajitokeze, tulaani hiki kitendo cha usharati na madhabahu ambayo ni ya mapasta kulala na wasichana wa kanisa, kulala na mama machea lady, kulala na hata tuseme wamama wa kanisa, na wakilala na wao hawakui the same. I think kanisa la Mungu, watu kukuja kanisani ni wakomae, wamefuate Mungu katika roho na ukweli, ili siku ya mwisho kila mtu aingie katika ufalme. Na siku hizi imekuwa watu wamefanya neno la Mungu imekuwa ni kitu ambacho ni cha kupata tu chakula ya tumbo na kufanya vituko visiofaa. Watu wa Mungu wajitokeze, tulani hiki kitendo. Unajua mimi nilivumilia, nilikuwa najua tu ni kitu ya kawaida hapo nyuma. Kitambo nipata akili nitoke, ndio unaona yes, niligo through hell na imenihangaisha kimaisha mpaka hata wakati huu. That's why ninaongea juu yake. Mwanamke yoyote ambaye ako katika ndoa, bwana yake ni pastor, haijalishi mlifanya harusi kubwa aina namna gani, haijalishi watu wanaheshimu namna gani, jitokeze ukataane na mambo kama haya. Juu sio mambo ya kwenda katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ni mambo inatupeleka kuzimu. Hiyo ni tabia inatupeleka kuzimu. Hiyo haitupeleki katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo watu tujitokeze, tuongelelee na Mungu atusaidie, ndio watu wa Mungu waokoke na wakombolewe. Tuna watoto wetu wanazaliwa sahii wanatamani kujua neno la Mungu. Kuna watu ambao wamebebeshwa mizigo mizito ya magonjwa na mizigo mizito. Saa zile wanaombewa wanakuja kanisani. Tena pastor unalala na yeye, really? Huyu mtu atafuata Mungu aliye hai ama ataenda atashangaa ni vitu gani ambaye inatendeka. Jambo hili limefanya watu wanadharau neno la Mungu. Jambo hili limefanya watu hata kuokoka na kukombolewa imekuwa ni vigumu. Kwa hivyo watu wa Mungu tuokoke na Mungu atufikishe mbali katika jina la Yesu.
Umesema kwamba mume wako alikuwa analala na mwanamke tajiri fulani ambaye alikuwa akilala naye ili apate utajiri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naweza tuelezea kidogo?
Yes, wakati alilala na huyu mwanamke, huyu mwanamke alikuwa tajiri, alikuwa anapeleka watalii nje. Ninakwambia baada ya mwaka moja huyu mwanamke kazi zake alikanzoliwa, vitu zake zote, kwenda nje ikawa ni vigumu. Alirudi akaweka boutique, na hata mahali aliweka ilikuwa kubwa, niliona juzi ni kadogo sana, na maisha yake ikawa zero. So huyu mwanaume wakati alilala na yeye kila kitu ilikuwa zero, alinyakua nyota yake. Huyu mwanaume kazi yake tu ni kunyakua nyota za watu. Ikiwa we ni tajiri unarudi unakuwa masikini. Na yeye anaanza kupatapata tu pesa, lakini kwa sababu yeye ni mtu wa kidevil worship, hata pesa yenyewe imsaidii, atatumia tu vi useless na irudi ikose kumsaidia. Yeah.
Na wanawake walikuwa analala nao walikuwa na mabwana?
Yes, wengi wao walikuwa na mabwana. Wengi walikuwa na mabwana. Wawili tu wasichana wa praise and worship ndio hawakuwa na mabwana. Lakini hao wengine wote watano walikuwa na mabwana.
Na walikuwa wanaichukuliaje?
Mabwana zao hawakujua. Juu by then mimi sikuwa ninaongea. Ukiona ninaongea saa hii, Alikuwa akihubiri anasema, anakuja kwa nyumba ananiambia, wewe kanisa likibomoka ujue ya kwamba mzigo wote wa kanisa itakuwa juu yako. So akisema hivyo, mimi nilikuwa ninakaa ninaona huzuni, ninajiona ya kwamba siwezi sema lolote na siwezi jitokeza kwa lolote. Sikujua ya kwamba ni mtu ninamficha, nafanya giza inaingia. Baadaye, baada ya miaka kadhaa ndio mabwana zao waligundua na wakawachana nao, na maisha ikawa hivyo zero, na ikawa sasa ya kumeenda hivyo. Wakaacha, hakuna mmoja ambaye ako na bwana yake.
Huyo mume wako mlikuwa mmefanya naye harusi?
Ya.
Kwa hivyo kuna harusi ambazo alikuwa anaunganisha pale kanisani.
Alikuwa anaunganisha harusi, na kati ya hizo harusi ni wawili tu walianza kukansoliwa mahali, wakaombewa ombi la toba, hao ndio wako free kutoka kwa giza na matope. Lakini wengine mambo yuko walikufa hivyo wakiwa kwa dhambi na matope.
Labda kuna madhabahu ambayo ilikuwa inafuata huyu mume wako ama ikoje?
Ya, kuna madhabahu ambayo ilikuwa inamfuata.
Naweza maybe tuelezea kidogo about altars.
Kuna madhabahu ambayo ilikuwa inamfuata because huyu mwanaume mama yake kwanza waliachana na baba yake wakiwa hao ni watoto sita kwao. I think mimi hata nilienda nikatafuta mama yake na si kumrudisha kwa boma, tulifanya kumnunulia shamba na kula na majalala. Na yeye amekuwa kwa maisha ya mama wa kambo, na boma yao pia witchcraft ni mingi. Na pia ni watu roho ya umasikini ilikuwa imeanzia mlango ya nyuma mpaka mbele. So vitu kama hizo ndio zilikuwa zinafanya labda ako na tamaa ya kupata utajiri. Yeah.
Na aliweza kutajirika baadaye?
Hajai tajirika. Kwanza saa hii ndiye ako mbaya. Ndiye ako mbaya because hajai faulu kutoa damu kamili. Ni kama alikuwa ameniandikisha mimi ndiye atatoa madhabahu na hakuwahi faulu. Hata kana kwamba wakati alitoa huyu mtoto wangu ndiye alipata tu pesa kidogo akanunua shamba akajenga. Lakini hiyo shamba si ndio yeye alifukuzwa ndani akisha lala na mtoto wa bibi yake. Yeah.
Kwa hivyo alikuwa kwa kingdom of darkness.
Yes, alikuwa katika ufalme wa giza. Yeah.
Na safari yake ilianzia wapi na ni lini ulijua kwamba katika ufalme wa giza?
Nilianza kujua wakati alianza kunitesa na kunihangaisha. Because mwanzo tulikuwa mzuri. Hata muone shida yoyote mnashikana mikono mnaomba, mkisema ni kufast, mna fast, mnamuita Mungu na anaonekana katika kila jambo. Lakini wakati aliingia katika ufalme, no fasting. Ukifast anakuambia unajitesa na watu wanakula. Ukiomba sana anakuambia watu hawaombangi sana, watu wanaomba tu kidogo. Ukiongea ndimi anakuuliza unaongea ndimi aje? Unaongea ndimi aje? Saa yote unaongea ndimi, unaongea ndimi. Unaona kitu kama hiyo. Mtu huyo hatataka muombe maombi mrefu. Mtu huyo hatataka muingie kwa neno la Mungu deep. Mtu huyo hatataka muombee watu toba. Yuko tu. Yes.
Okay, ile harakati ya kuanza kulala na wachungaji, nini, not wachungaji, wanaitwaje? Washirika, yes, washirika.
Washirika,
Alikuwa anawaambia anawaombea ndio wafanikiwe ama ilikuwa vipi?
ya. Kama kuna mama alikuwa hazai, mama huyu alimwambia anamuombea. Badala amuombea maombi ya toba kawaida kanisani kama kuna kila mtu, alimwagiza akuja kwa ofisi ya maombi. Mama huyu akimwambia akuja masaa ya saa 4 saa 5 akamkataza. Akamwambia akuje jioni. Wakati alikuja jioni saa 11, alimkalisha pale mpaka saa 1 ikafika. Ilipofika wakaanza kuomba, saa zile anaomba anamshikashika. Mama mwenyewe ndiye aliniambia baadaye. Na wakafanya kitendo cha mapenzi katika ile ofisi. Unaona sasa? So ilikuwa jinsi ile. Haya, mwingine naye alilala naye kwa kitanda yangu. Saa zile mimi nimeenda nimechoka kukaa pale juu anipei pesa afanye nini, nimeenda kufanya kibarua. Amemuita, anamdanganya kwanza niko, akikuja huyu mama akapata siko. Wakakaa na yeye, baadaye mambo hivyo hivyo, si akamlalisha kwa kitanda yangu. Unaona mtu kama huyo, mtu ambaye ana roho na ni mshirika, mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hawezi fanya kitu kama hiyo.
Na alikuwa mshirika.
Mtu ambaye ana amani na mke wake, amani na mume wake, hawezi fanya kitu kama hiyo. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni upendo. Na ikiwa una upendo, mwenzako ni mwili wako. Wanasema nyama ya mwili wangu. Kama mimi ni nyama ya mwili wako, utanipenda.
Utaogopa kunifanyia vituko visiokuwa vya kawaida. Mara mingi nikiongea ninawaambia kwamba vitendo vya ulaiti, vitendo vya kulala na washirika, vitendo vya kufanyia hata mke wako vitendo visiofaa ama mume wako, hivyo ni vitendo vya ushetani. Because kitu kile kinakuuma wewe ndio kinaniuma mimi. Na naijua ya kwamba kama tunapendana inamaanisha Mungu yuko katikati yetu. Na kama hakuna upendo, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni upendo. Na kama kitu hakikuumi na mimi ninaumia, inamaanisha ya kwamba we are not together, hatuko pamoja. Na ujue Mungu ni umoja na Mungu ni amani na Mungu ni utakatifu pia na ni ushindi. Si ndio? So mume huyu nilianza kujua kwa sababu kulikuwa na mipaka katikati yetu, hatufanyi vitu kwa umoja. Utamwambia tufanye hivi, anasema hapana, anakuwa against. Unajua ya kwamba sasa huyu hatuko pamoja. Yeah. So mwanamke wote ambaye uko na mume wako ni mtumishi wa Mungu, lakini hamuko katika umoja, mnabishana kila wakati, mnapigana hata kwa kulea watoto wenu, kwa kufanya lolote, ujue ya kwamba hapa hakuna mbinguni mnaenda. Hapo muko na tofauti na ni kuenda jehanamu. Either mmoja wenu ako katika madhabahu. Yes.
Labda unahisi kwamba ulikuwa umelegeza nafasi yako kama mama kanisa.
Yeah. Yeah. Mara mingi nililia sana.
Manake
Mara mingi nililia sana juu mara mingi as a woman, even you Nelima, ninajua kwamba saa zile mume wako ataanza kuingiwa na tabia ya ulaiti. Either wazazi wako watakulaumu, mashemegi zako, mahali unaenda kanisani, watasema ya kwamba kuna kitu ambaye huifanyi. Nelima nilifunga. Nelima sikuwa nalala huko bedroom, ama nikilala ni wanawa. Nikuje huku sitting room nimelala, ninalia. Ninaambia Mungu hata niue leo. Hiyo yote niliomba, nikatubu, nikaenda kwa watumishi hata nifanyiwe deliverance. Lakini hayo yote haikunisaidia. Ndio nikakuja nikapata ufunuo baadaye. This man ako kwa madhabahu. Ako kwa madhabahu. Because ningejitahidi kwa lolote lile apate chakula masaa inafaa. Ningejitahidi nguo yake iko safi. Ningejitahidi wageni wamekuja, hata labda nimepigwa, ninasema niligongwa na mlango. Hiyo yote ni kuficha uchi wake. Lakini kwa yote utakuwa useless. Mama yoyote unapitia hayo, ujue ya kwamba mtu wako ni tofauti. Na ikiwa ni mama wote mke wa pasta, unapitishia mtumishi wa Mungu aliyesimama kwa mambo kama yale, ujue ya kwamba hauko katika ufalme. Na lazima urekebike, na lazima utubu, umtafute Mungu wa roho na ukweli. Mtu yeyote ambaye unajua ya kwamba ukiona mume wako unaingiwa na hasira, unaingiwa na kiburi na madharau, aidha unatoa siri ya nyumba yako na vituko na serikali, amuongei wenyewe, musome neno, mushikane mikono muombe, ujue ya kwamba uko kinyume cha roho wa Mungu. Yeah.
Wow. Na labda hamukuwa na kipindi kama familia.
Yeah.
Unajua kanisa linaanzia nyumbani.
Yeah.
As a man of God, kama anaongoza kanisa, lazima aweze kuongoza familia yake.
Yeah. Yeah.
Labda maisha ilikuwaje pale nyumbani na watoto?
Mwanzo maisha ilikuwa mzuri, lakini wakati hizi vituko zilianza, hata atapiga mtoto kofi kubwa sana, mwezi ongee chochote. Hata mtoto hawezi sema mami, sisikii kukula leo mboga. Si watoto wao wanasema, ndio umpembeleze, unamwambia uma uma kidogo, kesho nitakununulia kitu fulani. Hiyo mtoto atapata kofi na apate teke. Na huyo ni pasta wa madhabahu. Unaona? Tulifanya kesi mingi mpaka za wazazi nyumbani, lakini yeye anataka yeye asemekane yeye ni mzuri. Unajua kwa hii dunia siwezi kuwa mzuri sana miaka yote. Hata saa hii mimi sio mzuri sana. Hata Biblia inasema ya kwamba tujikane utu wetu wa ndani. Siwezi kuwa mzuri sana. Mimi siwezi sema niko 100%. Lazima niko na makosa yangu kidogo. Lakini ukapata mtu yeye anasema always yeye ako 100%. Hata muongee maneno yeye hakuna makosa kwake. Ujue huyo mtu ako na shida. Yeah.
Kuna wasichana wa praise and worship ambao umesema alikuwa analala nao.
Yeah.
Labda wewe kama mama wa kanisa, hakuna red flags uliona?
Yeah. Niliona red flags, msichana atakuja akusalamie ama akuangalie hivyo, ama saa ingine utasimama unatangaza hapo kitu, msichana anasimama anatoka nje. Unaona? Or saa zile mumeingia utaona tu vile unaangaliliwa ama kusema. Unaona sasa? Niliona, lakini utaambia nani? Utafanya nini? Na wakati huo hakuna vile tu ungeita komiti unaambia watu fulani amenifanya hivi, utakuwa na expert gani?
Unaona sasa? So mimi yangu ilikuwa ni kuomba Mungu afike mahali amwaibishe. Na kweli ilifika mahali wakati wa Mungu.
Mm.
Na Mungu akajidhihirisha, akaonesha wazi.
Mm.
Yeah.
Na labda unahisi kwamba kama ungezungumza wakati ule ungeokoa watu wengi ama ndoa za watu wengi?
Ningezungumza wakati huo hata hao wenye wamekufa hawangelikufa.
Mm.
Ningezungumza wakati huo hata hao wenye ndoa kuharibika hazingeharibika. So mara nyingine huwa najilaumu sana.
Mm.
But huwa naomba Mungu msamaha kila wakati.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuna kipindi kigani kile kigumu kabisa kile ukikumbuka ukipitishiwa na mume wako kama mchungaji unasema ah, hii nayo hapana?
Kipindi kile mumekosana, labda amefanya jambo libaya. Kama kuna wakati alikuja akanipiga, kwanza akaita huyo chair lady. Kulikuwa na chair lady wakati huo alikuwa ni Stella Chamtai.
Mm.
Akakuja kwa nyumba nikiwa ninapika, akaniambia nisipike. Huyo Stella Chamtai akatoa chakula yangu akaweka kando.
Mm.
Alikuja na nyama, yeye akawekelea nyama akaanza kupika. Akapika akamaliza akaleta kwa meza, nikalazimishwa ni ile hiyo chakula.
Mm. Mm.
Nikakataa, nikalazimishwa na vita nikule. Tulipomaliza kukula nikaambiwa nitoke nje, mwenzangu anasikia vibaya, anataka alale naye.
Haya,
Na akalala naye kwa kitanda yangu nikiwa pale nje.
chair lady
Chair lady. Sasa hiyo analala na yeye 5 tuko na mkutano kama kanisa jioni.
jioni.
Na wakamaliza na akaingia kwa bafu akaoga akajipaka mafuta yangu na tukarudi tukakaa mkutano. Na si kusema na si kuongea. Nilinyamaza.
Na yule Stella alikuwa na mume?
Alikuwa na mume.
Mm.
Kwanza bwana yake ndiye alikuwa chairman wa kanisa.
Na hukuambia bwanake?
Si kusema.
Mm.
Hata walienda transfer bwana kama hajui kitu kama hiyo.
Mm.
Kwa sababu ningesema ningeuawa. Nilikuwa nawekwa vita. Vita yenye utajua macho ni wapi, mapua ni wapi, mdomo ni wapi. Vita ya kishua. Yeah. Sasa nilikuwa naogopa.
Na huyu mume wako alipoanza hizi stori za kukuchapa, kuingia katika ulimwengu wa giza, haukuweza kujua kusense mapema?
Yes, si kusenzi mapema. Kwa sababu unajua mimi sijai, yes, mimi nimezaliwa katika boma ambaye ni ya wokovu. Sikuwahi jua kuna watu wananunua madhabahu ama wananunua majini ama wananunua vitu zile zinawasaidia.
Mm.
Nilijua kuna witchcraft, uchawi iko, watu kuroga wengine either wafure miguu, watu kuroga wengine wawe wazimu, watu kuroga wengine wasizae ama, lakini si kujua mtu anaweza nunua majini yomletee.
Mm. Mm.
Unaona sasa? So mimi niling'ang'ana tu, ninaomba Mungu amalize manyoka na uchawi ya kila aina, lakini si kujua vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Baadaye ndio Holy Spirit sasa alireveal kwangu, ndio nikajua. Yeah.
So you believe witchcraft ina exist?
Iko.
Mm.
Yeah. Na watu wajue kuna uchawi.
Mm-hmm.
Lakini tutaishinda katika jina la Yesu, kwa damu.
Mm.